Usije nini ndugu yangu, jiuna ndoto na maumivu. Niliacha jembe nikaja kutafuta, leo nasema kwa uchungu. Usije mjini, usije mjini. Mzee Kijoka, baba wa famili, analea mabinti lakini hakuna amani. Kila siku ni kelele, maneno makali,
Oye, mjomba.
dada kwa dada, mapambano hayakomi.
Vipi hapo? Kani vipi? Kani kuna shida? Basi nakuja kukusomea sheria. Vipi, mbona mmemharibia blaza Kobi? Mmempakia kimavi afu wenyewe ndo mnatawala maskani, mnajiona nyie ndo nyie. Vipi?
Kwa mdogo wangu una miaka mingapi kwanza?
Kani wewe miaka yangu mimi haikuhusu, mimi nitakuchakaza eh.
Sasa sikiza nikuelekeze mdogo wangu, sawa unajua?
Ongea mbuli nikusikilize.
Yaani tike hizo sasa unajua unazoeta wewe, sasa unajua sasa tushapita kitambo. Umeelewa eh? Sawa eh? Alafu mimi nashika hizo si kuniita mimi si nini kama mtoto mwenzako mimi sipendi, sawa? Alafu mwambie huyo mshamba mwenzako, si ndio? Sawa eh? Mimi ndio nishachafukiwa, sawa eh? Umenielewa kwanza?
Waomboi, kwanza usiniguse guse, mnashakwenda kuja kukuchakaza wewe. Wewe.
Ah, oya mdogo wangu, unaziweza?
Oa.
Unaziweza?
Mimi wewe, yani mimi kivyovyote yani wewe.
Oya, mdogo wangu. Oya, tuli. Tuli. Tulia mdogo wangu.
Usije nini ndugu yangu, jiuna ndoto na maumivu.
Tulia mdogo wangu. Tulia. Alafu sasa mwambie, yaani mwambie blaza zako. Mwambie blaza zako ule upe jamaa tembea.
Niliacha jembe nikaja kutafuta, leo nasema
Hebu tembea mdogo. Tembea. Tembea mdogo wangu. Tembea. Tembea mdogo wangu. Oya, tembea. Tembea mdogo wangu. Oya, mdogo wangu. Oya. Oya mdogo wangu. Tulia. Oya, tulia mdogo wangu.
Oa wewe. Vipi?
Unaziweza?
Mimi kivyovyote.
Eh? Unaziweza?
Kivyovyote njoo. Njoo.
Oya mdogo wangu.
Njoo.
Oya mdogo wangu.
Njoo mdogo wangu wewe nyingi njoo.
Unaziweza? Eh?
Njoo mambo yangu nyingi njoo.
Oya mdogo wangu. Nenda kumhadithia kakako, sawa?
Njoo vipi omboi? Oa mimi yule naenda kupaka sumu zaidi hivi hapa.
Unaziweza? Oya.
Kila siku ni kelele, maneno makali, dada kwa dada, mapambano hayakomi.
Oya. Unaziweza? Oya mdogo wangu.
Nyumbani jela, mzee anachoka,
Tulia mdogo wangu. Tulia tulia.
anapiga moyo konde, lakini hajawahi toka.
Alafu siku nyingine, sasa unajua jiangalie sana. Yaani ukukata kichwa huko.
Oa.
Sawa?
Wewe si umeniona umeniwini? Mimi ndakuleta jeshi langu la miamvuli palatuni. Kama lote wewe kazi unayo. Mimi wewe usitembe mimi nitembee wewe.
Hebu tembea huko bwana. Usiletee habari za oa, oa dogo.
Oa, oa wewe.
Oa.
Wewe kwenye ushaumia mdogo wetu. Angalia na mzula wake, mzula mkubwa akili hamna.
Wewe habari zako hizo. Wewe vipi wewe? Acha zako hizo.
Wewe ushaumia.
Usije nini ndugu yangu, jiuna ndoto na maumivu.
Shamba wewe. Mwambie na wewe yako wewe.
Niliacha jembe nikaja kutafuta, leo nasema kwa uchungu. Usije mjini,
Nikasema ngoja nije nikuone, manake nimekukumbuka, alafu sija muda mrefu kweli huo.
usije mjini.
Vipi shemeji yako hajambo?
Ajambo, vipi na wewe mwangu ajambo?
Hajambo, namshukuru Mungu. Alafu ngoja nikwambie kitu. Hivi unamfahamu Kalunde? Kalunde namdai pesa yangu nyingi, alafu mpaka sasa hivi yaani simuelewi.
Ina muda gani?
Mpaka sasa hivi na wiki 2. Yaani nikimtumia message hajibu, nikimpigia simu hapokei. Yaani hata sielewi nifanyeje. Na
Eh, muda mrefu, kwani usingemwendea kwake?
kweli hilo nalo neno.
Oh.
Inabidi niende kwake. Niende muda huu nisichelewe.
Ehe, fanya uende uwahi.
Basi ngoja niende, alafu baadaye hapo tutawasiliana. Sawa?
Ah, kwa heri.
Usije nini ndugu yangu, jiuna ndoto na maumivu. Niliacha jembe nikaja kutafuta, leo nasema kwa uchungu. Usije mjini.
Aha.
Oh, vipi brother?
Fresh vipi?
Da, fresh mwanangu, vipi kwanza?
Kama kawa tu.
Da, mwanangu nashukuru kwa kuona kurudi mwanangu. Da, aisee mwanangu.
Eh.
Da, mwanangu sasa hivi mtaani mwanangu naishi vibaya kinyama ni mwanangu.
Kwa nini sasa unaishi vibaya yani sijaelewa hapo.
Kuna washikaji leo mwanangu nimepita pande zangu kati hapo. Tumegumiana na mshikaji mwanangu. Umeona? Ile kutoleana namba nini nini nini, nimetoa panga mwenzangu katoa cha moto mwanangu ya pua. Umeona? Mimi nikamua mfanyeje? Nichimbe mwanangu. Umeona? Tangu sasa nikaona jamaa
Sio.
yaani nipo kinyonge cha kwanza hapa nina vitu vingi sana vinanisibu yani brother. Yaani cha kwanza pa kulala sina, afu jamaa anipanda kichwani, yani sielewi nitafanyaje brother.
Sasa sikiliza. Wewe sehemu ya kulala mpaka sasa hivi kwa sababu mwenyewe si niko sipo nimerudi.
Eh.
Kuna room nimechukua, kuna sehemu nitakuelekeza.
Ushanielewa? Sehemu ya kulala kuanzia sasa hivi umepa, mimi nitakustendia umeshapata. Ushanielewa sijui. Alafu hayo mazingira ya watoto wanakuletea kwamba sio nakuletea masebene masebene nini unakupigia pigia matarabu tarabu nini? Au tunaishi nao vizuri kwa sababu wao ndezi tu. Ushanielewa hiyo? Ila sasa hivi tudili dili kubwa. Sitaki dili ndogo ndogo kama anazocheza watoto, dili za kuku, si dili za bata hakuna. Mimi napiga dili kubwa sasa.
Kwanza hapo bro wangu mimi nashukuru kwa nini yani kwa kunipata, yani kwa kunipa hiyo hifadhi ya kulala, umeona?
Ndio.
Yaani katika maisha yani kesho mwanangu nalala kwenye frame hii, kesho kwenye frame na mibox mwanangu na mimbo ya nje mwanangu. Nitakuwa sio kweli mwanangu. Kwanza blaza hapo msaada wako huo, yani nakushukuru sana Mungu mwanangu akulinde kwa kila jambo.
Ah, safi sana mdogo wangu.
Ila mwanangu sasa kuhusu shemeji yako, da shemeji yako mwanangu tumezinguana vibaya sana. Umeona?
Kisa nini yani hapa mjini yani?
Ah. Shemeji, si unajua wanawake za nini hapo wanawake wana mambo kibao. Kwa hiyo mimi siku hiyo mwanangu tumegombana kidogo tu, kaniletea habari zake mbovu mbovu nini nini nini. Kanifukuza nyumbani. Na mimi kwa sababu na hasira zangu nikatembea zangu. Kurudi siku ya tatu narudi pale nimekuta nyumba kapangisha nyumba kwa watu wengine mwenyewe kacheka na yani mpaka sasa simjui kaelekea wapi mwana. Sielewi yani.
Sasa sikiliza, sikiliza nikuelekeze. Cha msingi hapa kitu kimoja. Sasa hivi yani kwanza yani watoto kama wale pale wakiingia kwenye njia zetu tunahamisha taaluma.
Yeah.
Tunaishi nao kwa sababu mimi mwenyewe mwenzako nishaishi kwenye migodi huko, unasikia Buzwai huko, migodi tofauti tofauti huko, nishaendaga huko Msumbiji, Malawi. Yaani huko nakutana na watu. Yaani kama vampire, yani kama wameoza, yani si unajua. Rute Kenya tete kama sonyi danki mango zina mwitu mwitu nyama. Yaani mtu anacheza na nafsi ya mtu hivi yani, si unajua.
Yani sasa mavya mwana mdodo hayanuha yani. Na imanya hiyo.
Ushanielewa? Yaani kwa sababu wewe ni mdudu kama mlishpuru.
Hiyo na imanya.
Wewe sijui mwenye virasta rasta sijui wa madogo janja yani wewe asikusumbue.
Eh. Si.
Sasa sikiliza.
Eh.
Mimi kuna sehemu naelekea hivi kati.
Eh.
Kuna mtu naenda kumcheki.
Eh.
Ila tukionana baadaye pita tu maeneo ya bondeni kule mchani kule kwa bibi nani yule unaopajua kwa bibi Kisangile.
Ndio napajua pale.
Chini yake hapa kuna nyumba fulani hapo imepakwa rangi fresh.
Eh. Eh.
Pale mimi ndo nakaa. Kwa hiyo ukija kigonga tu geti pale, mimi nakufungulia na kuelekeza.
Ah, kwa pale nikija pale kwa Bibi Sangile, Brother Godi, fresh pale utawala wako.
Pembeni ile Fazagodi namba ila tu pale sasa nataka tuishi kwa kodi.
Fresh.
Nakupa kodi namba.
Usije nini ndugu yangu, jiuna ndoto na maumivu. Niliacha jembe nikaja kutafuta, leo nasema kwa uchungu. Usije mjini, usije mjini. Mzee Kijoka, baba wa famili, analea mabinti lakini hakuna amani. Kila siku ni kelele, maneno makali, dada kwa dada, mapambano hayakomi. Nyumbani jela, mzee anachoka.
Mke wangu hauna hata huruma. Wewe huruma hauna kabisa. Yaani unaniona natoka kule na mtu nimembeba mgonjwa huyu nimemuokota. Hata kunisaidia tumweke vizuri mgonjwa huyu.
Mgonjwa wewe Bless. Eh? Hospitali, dispensary au umekuwa gari la wagonjwa wewe? Beba beba wagonjwa si ndo manake?
Mimi sio zoa zoa.
Bali
Mimi ni binadamu.
kwa hiyo umekuwa nini?
Imani mke wangu umenishika imani. Tuwe na imani basi.
Imani gani unazungumzia wewe? Imani ipi?
Imani ya kwangu mimi ni ya kwako iko tofauti. Imani.
Kwa hiyo umekuwa nani? Askari, sungusungu, raia mwema au usalama taifa wewe?
Mimi raia.
Aha, raia.
Ni mtu tena tena ni mtu. Si unamwona binadamu kama mimi?
Kwa hiyo kama binadamu, hata soko na binadamu wa zamani. Mbona hayupo hapa? Yuko jumba la makumbusho. Samahani, hapo usinitibue. Nilipotoka nimetibuliwa. Sitaki kutibuana na wewe. Hapa Kongo takataka yako ambayo itoe. Uitoe takataka yako humu ndani Kongo haingii. Tafuta sehemu nyingine. Hapa sio hospitali.
Mke wangu, mimi imani. Imani imeniingia moyoni kwangu, ndio maana nikambeba yule mtu nikamleta nyumbani.
Imani imeniingia moyoni mwangu.
Tumstiri kwanza.
Imani ipi? Ipi?
Ambayo imeniingia imani yangu huwezi ukaijua wewe.
Simtaki kwangu.
Mimi naomba tumuingize ndani.
Kama wa nyumba nyingine mpeleke.
Sina nyumba nyingine, ni hapa ndo kwangu.
Hapa kwangu simtaki. Sitaki, sitaki. Nikwambiaje? Sitaki.
Mke wangu nisikilize. Mimi si ndo mume wako. Shika hela ikanunue dawa.
Ikikela chako hiki naenda kufuata hiyo dawa. Sasa nakwambiaje? Usiku utakula jeuri yako. Mbwa wewe.
Usije nini ndugu yangu, jiuna ndoto na maumivu.
Niliacha jembe nikaja kutafuta, leo nasema, nasema kwa uchungu, usije mjini, usije mjini. Mzee Kijoka, baba wa famili, analea mabinti lakini hakuna amani. Kila siku ni kelele, maneno makali, dada kwa dada, mapambano hayakomi. Nyumbani jela, mzee anachoka, anapiga moyo konde, lakini hajawahi toka. Anajiuliza, nilikosea wapi? Watoto wake wa kike hawataki kuelewana. Usije mjini ndugu yangu, jiuna ndoto na maumivu. Niliacha jembe nikaja kutafuta, leo nasema, nasema kwa uchungu, usije mjini, usije mjini. Mimi ni Mulile, mkulima kijijini, nilikuwa na jembe mkononi na mke wangu pembeni. Tulikuwa shambani tukitafuta tonge,